Amekublock bila sababu ya msingi, mtu upo naye lakini anabadilika badilika, haeleweki, mko naye haupo naye, mahusiano hayako vizuri. Yaani wewe una mtu wako anakusumbua, unataka umweke sawa, iwe ni mume wako, iwe tu ni mtu wako, bado hamjaingia kwenye ndoa, ila unataka tu umweke sawa, basi hii spell ya leo inakuhusu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye spell yetu ya leo, ni namna gani unaweza kumbadilisha mtu mawazo yake, kumrudisha mtu kwenye mstari, kumfanya mtu ajali familia yake akupende akusikilize, kufanya mtu alikuwa amekublock akuunblock, muendelee na mawasiliano kama kawaida. Namna gani unaweza kufanya yule mtu anayekuahidi ahadi za kila siku za ndoa azitimize, aweze kukua kwa haraka na mahusiano yawe vizuri, muendelee vizuri na maisha yenu. Na hivi ndivyo vifaa utakavyohitajika kuwa navyo kwenye kwenda kufanya spell hii. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na yai la kienyeji moja. Pia utahitajika kuwa na chumvi, na chumvi hii utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Pia utahitajika kuwa na mshumaa mweupe, na ukikosa mshumaa unaweza kuwa na udi. Nadhani watu wote mnafahamu udi ule ambao huwa unatoa harufu fulani nzuri. Na mwisho kabisa utahitajika kuwa na jiko la mkaa. Hayo ndo mahitaji yako muhimu utakayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kufanya spell hii ya leo ya kurudisha upendo, kufanya upendo usikilizwe, ahadi zitimizwe, familia zitunzwe, watoto wajaliwe na kila kitu. Kwa utakapokuwa umeshakusanya vifaa vyako vyote hivyo nilivyovitaja hapo, utahitajika kukaa sehemu palipokuwa na utulivu, sehemu palipotulia. Uko peke yako, kuna utulivu wa nafsi, kuna utulivu wa mazingira, hapana kelele wala hakuna watu watakao kuja kukukatisha pale unapokuwa umeanza kufanya spell yako. Utakapokwisha kuwa umekaa sehemu yenye utulivu, hatua ya pili utatakiwa kuwasha ule mshumaa wako mweupe. Kama hauna mshumaa, nimesema unaweza kuwa na udi, basi utauwasha ule udi wako. Na ninasema kila siku kwamba unapowasha mshumaa au udi, unakuwa unatengeneza mazingira ya ile spell yako kufika kwa haraka kwa ulimwengu. Ule moshi jinsi unavyoenda juu, basi inatoa taarifa kwa ulimwengu kwamba kuna mtu anataka kufanya spell yake. Hivyo maombi yako unakuwa umetengenezea mazingira mazuri ya kufika yanapotakiwa kufika. Kwa hiyo hatua ya pili nimesema utawasha mshumaa wako au udi wako. Na baada ya hapo utachukua lile yai lako ambalo nimekwambia liwe yai la kuku wa kienyeji, ina maana ni lile yai jeupe. Na kisha utaanza kuandika jina la yule mlengwa, jina la yule mwanamume, jina la yule mtu unayetaka awe na wewe, akusikilize, afanye jinsi wewe unavyotaka, awe na wewe vizuri kwenye familia, mambo yaende vizuri. Utaandika jina lake kwenye lile yai pale. Hakikisha unaandika jina lake zima, kwamba fulani fulani, usiandike jina moja, andika jina lake lote. Utakapomaliza kuandika jina lake lote katika lile yai lako, basi kinachofuata hapa, huu ni ule muda wa manuizi, muda wa kuset intention, muda wa kuweka nia. Kwa hiyo utashika lile yai lako kwa mkono wako wa kulia huku ukianza kunuia. Kwamba yaani kama kunuia tunamaanisha kumuita. Uta mtu amekublock, mtu hataki mawasiliano na wewe, atarudisha mawasiliano kwa haraka sana kwa hii spell ninayokufundisha hapa. Siku 3 hazitopita bila huyo mtu kubadilika kabisa, mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Kwa kwanza utaanza kwa kumuita jina lake mara 7, yani unamuita kwa kumcommand kwamba arudi kwako, kumcommand kwamba ajali familia yake, kumcommand abadilishe tabia yake, kumcommand arudishe mawasiliano yake wewe na yeye. Unamuita kwa kumcommand, sio kumbembeleza, yani unamwamrisha kwamba wewe fulani fulani urudi nyumbani, urudi ule familia yako, unitafute, unipigie simu. Unakuwa kama unamcommand kurudi kwako, sio unabembeleza. Yani unanuia kama unamuita ukiwa unamcommand kufanya jinsi wewe vitu unavyovitaka. Kwa hiyo utanuia pale, hakikisha unanuia, unaongea mambo yako yote unayoyataka, maana nia ndio kila kitu. Ukiwa na imani kwamba huyu mwanamume au mwanamke ninayemfanyia hichi kitu atarudi kwangu na atanisikiliza na mambo yataenda vizuri kama mwanzo. Basi utakapomaliza kunuia manuizi yako yote, utatakiwa kuchukua ule moto wako nilokuambia, jiko la mkaa. Lazima liwe jiko la mkaa.
Mtu usije ukaniambia ni siwezi kuchoma kwenye moto wowote, hapana. Lazima liwe jiko la mkaa. Utakapochukua lile jiko lako la mkaa, kwanza kabisa utaanza kuchukua chumvi. Nimekwambia lazima uwe na chumvi ya mawe. Utachukua chumvi ya mawe kidogo tu, kisha utachukua kumwagia katika ule moto. Ila hapa itabidi ukae mbali kidogo, maana chumvi huwa ina tabia ya kurukaruka wakati ikiwa kwenye moto, yani inakuwa kama inatitarika fulani, ina rukaruka. Kwa hiyo ukae mbali isije ikakuunguza. Hii ni kwa tahadhari. Yani hapa tunakuwa tunamshtua moyo wake. Ni jinsi vile ile chumvi inavyotatarika inapokuwa kwenye moto, basi huko aliko moyo wake utatarike juu yako. Akuwaze wewe, moyo wake usitulie mpaka atakapokutafuta wewe, mpaka atakaporudi kwenye familia yake, mpaka mambo yenu yatakapokuwa vizuri, mpaka atakapokuomba msamaha. Hiyo ndio sababu ya kwanza kabisa ya kuchoma chumvi. Pia tunachoma chumvi kwa ajili ya kufanya kama kuna nguvu yoyote mbaya ambayo iko pale iweze kuondoka, ambayo inaweza ikafanya spell yetu isiweze kufanya kazi. Kama nilivyowaambia kwamba chumvi ni ulinzi, chumvi ni kitu ambacho kina cleanse. Kwa hiyo unapochoma chumvi ni kufanya kama kuna nguvu yoyote mbaya iko pale isiweze kuzuia wewe ile spell yako kuacha kufanya kazi. Ndio maana nikasema lazima uanze kwa kuchoma chumvi kwanza. Baada ya kuchoma ile chumvi yako, utadumbukiza lile yai sasa ambalo umeliandika jina la yule mtu wako. Na utakapodumbukiza lile yai kwenye moto, wakati lile yai linaungua na kupasuka, ni wakati wa wewe unaendelea kunuia tena kwa kumuita vile vile kama ulivyonuia ukiwa ndani. Utanuia tena kwa kumcommand, kwa kumuita arudi kwako. Hii spell ni very, yani ni nzuri na inafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo mtu utakayemfanyia hii spell hakikisha unampenda na kweli unamhitaji kwenye maisha yako. Sio kufanya kwa kumjaribisha mtu aje ili uweze kumtesa. Hakikisha unamfanyia hii spell mtu unayemhitaji. Kwa hiyo utakapofanya spell hii, na hii spell ni ya kufanya siku moja tu, sio kwamba unafanya mfululizo. Utamaliza kufanya spell yako, utachoma mpaka utakisha ile yai limeungua ukiwa unanuia, na utaliacha pale mpaka ule mkaa wote uishe, usiuzime. Hakikisha ule mkaa unauacha mpaka unazimika wenyewe, yani unaisha. Lile yai linakuwa limeisha. Hapo unakuwa umemaliza kufanya spell yako. Yale majivu unaweza ukachukua ukaenda ukayamwaga, ukayafukia, ukachimba chini ukayafukia, pia vyote ni sawa. Ila spell hii ni vizuri kufanya siku yoyote, ila isiwe siku ya Jumanne, na unaweza kufanya muda wote, ile asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, ila muda wote ambao utakuwa uko free, utakuwa uko sehemu palipotulia, utakuwa uko sehemu ambako ni salama, hakuna mtu atakuzuia wala kukukatisha wakati wa kufanya spell yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.